Video hii bwana, nataka nikufundishe jinsi ya kupata followers pamoja na likes nyingi katika mtandao wa TikTok. He bwana, watu wengi wamekuwepo wakitumia mtandao wa TikTok kwa saizi, na TikTok sasa hivi imekuwepo na watumiaji wengi zaidi duniani kwa sababu mtandao huo kuna option ya kulipwa pesa. Kuna idadi fulani hivi ya followers pamoja na views, ukifika basi TikTok wataanza kukulipa. Hivyo kwa mfumo huo basi TikTok imeweza kuwavutia watu wengi sana. Na katika video hii bwana, kama nilivyokuambia, nataka nikufundishe jinsi ya kupata followers wengi katika mtandao wa TikTok. He bwana, mimi nakupa njia hizi nne ambazo ukizitumia basi akaunti yako ya TikTok itaanza kukua siku hadi siku. Bila kuboost, bila kuweka maroboti, bila kufanya nini, bila kuchiti, ila ukifanya njia hizi nne ambazo nakutajia hapa, basi TikTok wataweza kukufanya akaunti yako iwe kubwa na mwisho wa siku utaweza kufikia malengo yako wewe ambayo umekuwa umeyapanga. Cha kwanza unachotakiwa katika mtandao wa TikTok ili uweze kupata followers wengi pamoja na likes nyingi na comment nyingi, unatakiwa uwe unaposti mara kwa mara, yani akaunti yako iwe active. Unakuwa unaposti mara kwa mara. Ukiacha kuposti basi akaunti yako na yenyewe inakuwa kama inazimwa, yani inapungua kasi ya kukua. Kwa hiyo njia ya kwanza unachotakiwa ni uweze kuposti mara kwa mara. Njia ya pili, unatakiwa kwamba pindi ambapo unakuwa unaposti unatakiwa uandike hashtag ambazo zina trend. Kuna hashtag nyingi sana ambazo zina trend. Kwa mfano ikitoka nyimbo labda ukiandika labda let's say kuna ngoma mpya sasa hivi ya Diamond Platnumz na ule wimbo nafikiri unaitwa Komasava. Kwa mfano ukiposti alafu pale chini ukaandika labda hashtag Komasava, au unaweza ukatumia hashtag Sensema, yani hashtag zile ambazo zina trend, lakini unaangalia hashtag ambazo zina trend kwa kipindi hicho, yani unaenda na trend. Umeona? Haya, njia ya tatu unachotakiwa ni kushiriki challenge za wasanii mbalimbali. So tunafahamu kwamba kipindi ambacho wasanii wanatoa nyimbo ya hususan wale masuperstar wakubwa, kwa mfano hapa kwetu Tanzania tuna Diamond Platnumz, tuna Harmonize, tuna Alikiba, tuna Nandy, Zuchu. Kipindi ambacho wanakupa wanatoa nyimbo waga kuna challenge zao wanazifanya za watu. Kwa hiyo ukiweza kushiriki zile challenge na ukaandika hashtag ya nyimbo zao, basi nyimbo yako unakuta no, sio nyimbo yako, unakuta akaunti yako inakuwa kwa kasi, inatembea, inaonekana katika maeneo mengi. Hivyo mwisho wa siku watu wanaweza kufollow pamoja na kulike posti zako ambazo unakuwa unaposti. Ya nne unachotakiwa ni kuwa mbunifu katika kuandaa contents. Kwa mfano wewe ni creator. Kwa kawaida unapokuwa creator unatakiwa uwe mbunifu, usifanye kitu ambacho kimeshafanywa, hutakiwi kurudia, kwa sababu ukirudia idea unaonekana umekopi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa mbunifu na kubuni content ambazo zinakuwepo zipo kiubunifu zaidi. Mwisho wa siku ukiweza kutumia njia hizo nne ambazo nimeweza kukutajia hapo chini, basi akaunti yako ya TikTok itaweza kukua siku hadi siku. He bwana, mambo ni mengi sana, na kama video hii imeweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini. Lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu, natumia Tino la Diva, pamoja na Facebook kama Tino la Diva It, unakuwa unatisha sana.